Min al-ajiz wal kasal. Hii dua tuisomeni, tuihifadhi. Mwenye wingi wa madeni Allah atamuondoshea madeni yake. Nyuma ya amali njema kuna kudra ya Mwenyezi Mungu, na mbele ya amali njema kuna ahadi na nusra na msaada wa Allah. Sisi Mwenyezi Mungu ametuahidi kufungua mambo yetu kupitia hii misikiti na dua zetu au maombi yetu. Kuna kipindi yanakuwa na nguvu zaidi kutokana na mawasimu al-khairati. Yani kila mmoja afungue moyo wake aseme alhamdulillah, miidam mwaka huu tena nimekutiwa na mwezi mtukufu wa Rajab, naomba sasa nilikopitia mwaka jana ugumu wa hali na dhiki zote, midamu ishaingia kipindi cha yule bosi wa mabosi, tajiri wa matajiri, mwenye huruma ya wenye huruma, basi kipindi hichi nitengeneze na mimi mfumo kamili wa maisha yangu. Mabwana, kuja msikitini hatujachelewa, na wajanja wote ni wale wanaoingia msikitini, na wanaoingia msikitini asilimia kubwa ni watu wa peponi. Kwa hiyo humu humu msikitini humu ndo tutatengeneza mambo kwa haraka sana. Wako watu wanaosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mfanyaji na kila kukicha anawafanyia mambo yao. Laqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau zile nguvu za Mola wetu. Unakuta baadhi ya mashekh, maimamu wanaotuongoza wenyewe yakini yao, mitizamo yao imeelekea kwa matajiri, kwa Waarabu, kwa Wahindi, kwa wenye makampuni. Wamekuwa sawali, mstari mbele kuomba. Wewe kama muumini ufikiri utakuwaje? Lakini mashekhe wa zamani walikuwa hawako hivyo. Ilikuwa shekhe wa zamani haja zetu zote ukienda kwake zinamalizikia kwake. Wanazuoni wa zamani katika zawia zao ilikuwa mnaenda mnakula pale mnachokitaka, unakaa unasoma miaka 20, lakini hata siku moja hakuambii nenda kwenu ukalete hela hapa tupate chakula, na hakikosekani chakula. Mashekhe wa zamani walikuwa watu wa zaka, wanaokwenda hija, na kila shekhe wa zamani ana msikiti wake, wala husikii mtafutie tajiri fulani aniletee mchango. Mashekhe wa zamani walikuwa wakiadhimisha hafalati maulid, kitachinjwa kitakachochinjwa, hahitaji kampani wala mchango wa yeyote. Walikuwa na Mungu sawa sawa. Mashekhe wa zamani wa mwanzo, mkubwa wao wa mashekhe ni Mtume Muhammad. Sahaba wote haja zao zilikuwa zikikamilika kwa Mtume Muhammad. Au sahaba ashabu sufa 313, kula yao kulala yao alikuwa anaijua Muhammadur Rasulullah. Huyo Abu Huraira mnaomsomanyie alizimia kwa njaa, alivyozinduka anamuomba Sayyidina Umar, Umar anambia hana kitu. Anamuomba huyo Sayyidina Abubakar ni Siddiqi, Sayyidina Abubakar anambia mimi sina, lakini twende kwa Mtume Muhammad, tukifika aya mashaka atamaliza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalea masahaba, kawalisha masahaba. Asiokuwa na ndoa alikuwa akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye na wao walipofundishwa kutawakkal na kumtafuta Allah, kila mmoja alijitosheleza.
Automatically wana security ya automatically, walikuwa hawaogopi. Mtizame Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anaitwa na Hajjaj bin Yusuf, anamwambia mbele yake, nimekuita we mzee mara kadhaa huji, nitakuwa Anas. Akaambia, wallahi huwezi kuniua wala huwezi kuthubutu kuniua. Alikuwa na security kutoka kwa Mtume Muhammad na hakuweza kumuua. Watizame kina Abdurrahman bin Auf, watizame kina Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhum. Kwa hiyo ndani ya Uislamu ukituliza kichwa vizuri, kila kitu kiko humu humu. Uchumi uko humu humu, uongozi uko humu humu, benki ziko humu humu, benki mimbunuki aduniawia zote ziko humu. Mambo yetu mazuri kabisa. Na humu mna ofa nyingi sana za milango ya kila kitu. Milango ya ilmu imo, milango ya siha imo, ama milango ya furaha. Uislamu wote umejaa furaha. Sasa tupeane katika mambo mengi, mambo sita, kila mmoja ayafanye, afanye makusudio ya maisha yake, afanye maksadi alhaya, ili kusudi ili joto la dunia. Unajua dunia ni kama shetani, marakati mwingine inakupelekesha mpaka unafika pahala hata huwezi amini. Yaani kupitia hii dunia kuna watu wameingia kwenye mikopo ya riba, na pengine ninavyosema yuko msikitini anadaiwa riba, riba. Na mara nyingine ni alhaji lakini ana mikopo ya riba. Mara nyingine ni mwadhini lakini kakopa riba. Angalia dhambi ya riba, kilichompelekea ni ile kutokuwa nacho. Lakini kuna baadhi ya watu kaingia kasino kwenda kucheza kamari, anabeti kwa ajili ya kamari. Lakini kuna baadhi ya watu mpaka wanaitwa matapeli. Hizi zote ni shida, na shida hazina akili. Hizi ashadaidi, shida zote hizi, fafirru ila Allah. Shida ya chumvi mpaka ya kujenga ghorofa, zote akimbiliwe Allah, na yeye anasubiri kutatua matatizo. Mwenyezi Mungu katuumba na hajataka tuteseke, hasatan kipindi kama hiki cha Rajab, ana huruma nyingi sana na sisi. Kwake kuna kila kitu na yupo tayari kutupa sisi kila kitu. Mpaka anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashi yuriduna wajha. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, waamur ahlaka bis-sala wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Wewe swali tu, usiwe na wasiwasi wa riziki, hatutokuomba sisi, tutakupa riziki. Mtume Muhammad kabla ya utume alikuwa mfanyabiashara. Nisikilizeni kwa makini, wala sisemi mwache kazi zenu. Alikuwa mfanya biashara, baadaye akawa mfanya vibarua, chunga mbuzi, tafuta maisha. Baada ya kupata utume, mnaweza mkaniambia mtume kazi yake ilikuwa nini? Duka lake lilikuwa wapi? Alikuwa na kampuni gani? Ile kuwa mtume tu huo ni mtaji tosha. Ile kuwa Muislamu tu huo ni mtaji tosha, ila watu hawajui. Hiyo ndo hali hiyo. Hiyo ndo hali hiyo. Sasa jambo la mwanzo ambalo utengeneze maisha yako, la kwanza kabisa linasema hivi: fi shahr Rajab at'im ja'ian. Ili andike katika akili yako. Ukirudi nyumbani mwambie pia mke wako, kuanzia leo inshallah umaskini kwa heri, sisi ni watu wa neema, hatutumwi tutatuma. Kazi yetu si kuswali, kumcha Mungu, kumridhisha Mungu. Mpango wa riziki upo ala rasihim. La mwanzo, at'imu ja'ian, la ilaha illa Allah, mlishe mwenye njaa, mlishe Mwenye njaa. Nitakuambieni siri Waislamu, mkikubali haya, mkikataa haya. Zamani miaka 10 na kitu iliyopita, nilikuwa naishi Kiwalani Markazi. Nilianzisha mtaji, nilikuwa nimepata uimamu pale Markazi. Nikitoka nyumbani kwangu, nikitoka msikitini nishasalisha naenda nyumbani, lazima niwaangalie mukimina pale msikitini. E bwana, njoo twende zetu nyumbani. Tukifika tunakula. E bwana, twende mchana tukale. E bwana, twende. Yani siondoki hivi hivi. Mpaka ikajengeka hisia, mtu ananitizama, shekhe, unichukui, twende zetu. Umeona uwezo wangu, mtu mmoja, watu wawili. Hili jambo kama miaka 13 iliyopita mpaka leo sijaliacha hata kidogo. Mungu akachungulia akaona, wewe si mchoyo, hata nikikupa riziki unaweza ukawalisha watu. Basi mpaka leo Mungu kanijalia kila siku lazima niwalishe watu 100, na vile ninavyowalisha hata sihisi kama wamekula. Kila siku uwezo wangu ulikuwa mtu mmoja tu. Hili jambo la kulisha chakula limetajwa sana ndani ya Qur'ani kuliko maelezo. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, hapo kwenye riziki, faqadara alayhi rizqa, Mwenyezi Mungu akimpa mtihani binadamu, ile riziki yake akaifanya ya uchoyo, ngumu ngumu, haitoki. Fayaqulu rabbi ahana, anasema Mungu mimi ananitesa. Mungu akakumbusha, kalla, sikutesi. Bala, kuna sehemu hii ni atfi, conjunction, kuna kitu ulikosea. Bala tukrimuna alyatima, wale mayatima hawana mtetezi, unawapita tu, kwamba hili ungelifanya kwanza kwanza kumlisha yatima. Anasema wamsah, umeshindwa kumlisha, wamsah rasul yatim, wamsah rasul yatim, umeshindwa kumlisha yatima, mpanguse tu kile kichwa chake, shika kile kichwa mpanguse. Mimi ningekuwa na kitu huyu ningempa yatima, aachwi hivi hivi kabisa. Kalla bal la tukrimuna alyatima. Lakini haitoshi, wala tahadhuna ala ta'ami miskin. Chanzo cha riziki kuwa dhayiqa alaika rizqa, umekunjiwa riziki. Chanzo cha yote hayo kwa sababu ukirimu watu mayatima, lakini maskini huwalishi. Sasa hili jambo la kulisha ni jambo kubwa. Wanasema laqamun, laqama ni tonge, laqamun tadfaa naqama, tonge moja mtu akilibeba akalitia mdomoni linaondosha hasira ya Mungu. Unaonaje lile tonge la ugali anamega mtu, jasho yako anamega mtu anakula, afu huyo mtu mwenyewe anayekula ni mzito kwako, mzazi, mamako umemlisha. Maana kuna wengine wanalisha wake tu, wengine wanalisha malaya tu, hamlishi dada, hamlishi mama, hamlishi yoyote. Mwingine watoto tu, kwa wazazi anasema mimi nawasaidia, wazazi anawasaidia, lakini hao wengine ni wajibu kwake. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ili ufungue maisha kwa haraka, ibada ya kimatendo ambayo watu wengi wameghafirika nayo ni kulisha watu. Naomba nitoe challenge moja. Nani na nani analisha watu? Hebu anyoshe mkono. Sisemi familia yako. Na ninasema wallahi tupo msikitini. Anyoshe mkono mtu mmoja tu kwamba Sheikh, mimi nalisha watu, alafu mimi mambo yangu si mazuri. Hayupo. Anyoshe. Mimi wa mwanzo nanyosha mkono, mambo yangu mazuri. Mwingine anaelisha mtu nani? Anaelisha watu. Nataka nimpate mtu nishangae analisha watu alafu lofa. Kabla hajanyosha asema hakuna. Anna wa'da Allahi haqq. Ahadi ya Mungu ni kweli, haijawahi kutokea. Juzi nilikuwa Kigamboni, nilienda Kigamboni, nilialikwa pale.
Na video hiyo imerushwa na hata kwenye online yangu mimi nimerushwa. Katika haya mambo sita ninaokutajieni, na hili nililitaja, nikawaambia watu mafanikio huja kwa haraka, swala la kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikasema watu waliosikia nasaha zangu za sala za Mtume naomba wanyooshe mikono. Watu wengi wakanyoosha. Nikasema ehe, wanafuatilia, shusheni mikono. Nikasema nani na nani kapata ushuhuda juu ya sala ya Mtume, wakanyoosha. Nikasema shusheni. Nani na nani kafanikiwa kupitia sala ya Mtume, wakanyoosha mikono, wakanyosha mikono. Kwa hiyo haya ninayoyasema, never, haiwezekani mtu hajafanikiwa, hakuna. Haya nitakayoyasema haya, kwa sababu mutayaqinun, mtu mwenye shua, mwenye hakika nayo, wa kwanza mimi hapa. Kwa hiyo nasema kitu reality chenyewe kabisa, nimekifanya na ninaweza nikasema iktashaftu, naweza nikasema ni uvumbuzi wangu, nimeutoa, nimevumbua hili na nimeambukizia wengine, wameniletea ushuhuda. Na we tuletee ushuhuda, na we tuletee ushuhuda. Na ukipata mambo ya dunia yakaenda smoothly kupitia njia hii, una dalili nyingi ya khera itakwenda hivi. Kwa sababu kwa njia hii huwezi kudhulumu, huwezi kutapeli. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, lisha watu. Kameramani unayenirekodi, usinirekodi tu. Katika mawaidha yote umesikia, ili lichukue hili. Kesho tutakurekodi wewe, utakuwa hii kazi si yako tena. Lisha watu. Uliokuja msikiti leo, anza na huyo huyo mtu mmoja tu. Sinikuzindushe, kila mtume ana cheo chake. Cheo cha Nuhu ni hivi, cheo cha Adam, cheo cha mzee Adam kutuzaa, anaitwa Abul Bashar. Achana na mitume vyeo vyao. Nabii Ibrahim nakijua cheo chake nini? Kipenzi cha Mungu. Sasa kwa nini kapata kile cheo? Li ta'amihi ta'am, kwa sababu analisha chakula. Na amesimuliwa ndani ya Qur'an, alisema Mungu, kwa sababu yeye moyo wake, aya nyingi za Ibrahimu anaombea watu mafanikio. Rabbana wab'ath fihim rasula. Angalia, hana uchoyo. Mungu Maka apelekee mtume. Rabbi ja'al hadha baladan amina. Yeye amani ya Maka inamhusu nini Ibrahim? Hana uchoyo. Mungu, huu mji uwe na amani, si inatosha? Warzuku ahlahu minathamarati, ondosha njaa kwa watu wake. Lakini akakosea, man amana billahi, lakini waumini tu. Mungu akamwambia hapo umechemka, waman kafara. Umeona eh? Hata yule kafiri wa Maka Abu Jahali naye apate. Umeelewa hii system? Sasa Jibril anamwambia Mtume, huyu kapata cheo cha kuitwa Khalilur Rahman li tuamihi tuam, kazi yake. Tena na mimi sasa hivi inshallah naweka jazba ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alichonga bango kubwa njia ya kwenda kwake, yaani mpita njia akipita tu kula bure. Umeona maneno hayo? Shekhe, watu wanapenda kula. Ulifanya maulidi hapa, na katika maneno tulioyasema, sijui nilikwambiaje, nikamwambia watu watachoka, muda utakuwa mrefu. Ukaniambia Amida, tutatangazia chakula hawataondoka. Unakumbuka hiyo maneno? Umeona maneno hayo eh? Kula ni jambo linaumba, na nafsi zetu zimepewa ibtilaya na chakula tu. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu alikuwa anakirimu watu, na siku moja kamkaribisha mtu chakula, anamuuliza kwani we Muislamu? Ambia mimi Majusi. Ambia acha chakula hichi, hichi kinakula Waislamu peke yao. Kamfukuza. Akaja Nabii Ibrahim, Jibril saa hiyo hiyo asema, ya Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salamu wa yu'atibuka ala ma fa'alta. Hii inaitwa itab. Mungu amekupa greetings, anakuambia peace be upon you, lakini lawama. Dhalika abidun ya'budu ghaira Allah mundhu 40 sanatan wallahu yarzuquhu wala yansa. Yule bwana anaabudia matofali, anaabudia mawe miaka 40, na Mungu kwa sababu ndo Ar-Razzaq anampa tu. Wewe siku moja tu Umemnanga, hicho kitendo Mungu hajafurahia, amechukizwa. Nabii Ibrahim alimfuata yule mtu, njoo ule. Kwa hiyo kila mle ambaye ashikamane na jambo hili, nunua vitumbua, weka supu zako pale, mgeni aje. Maelekezo ya Mtume yanasema atakapokuja mgeni nyumbani, anakuja na riziki yako, anaondoka na madhambi yako. Yule mgeni akishakula tu, akishafurahi, na ni ibada kubwa kumridhisha mgeni, na inatakiwa uweledi, maana kuna watu huyo mgeni akifika atajuta, hey, watoto kule nje, kule nje, kule nje. Shekhe, karibu, ulialikwa? Umealikwa, hujaalikwa? Ayatoka hapa. Watu maalum, shekhe, lazima uwe mkarimu, uwe mpole. Siku miongoni mwa siku, kuna mhadhiri mmoja na mstiri, japokuwa sasa hivi ni rafiki yangu mkali kweli, mkubwa kweli kweli. Nilialika wahadhiri, sisemi Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, nyumbani kwangu. Nilijisikia tu, umeelewa vizuri, niwaalike. Wenye kusema akasema atakuwa atafuta status huyu. Mimi nimeona niwaalike. Akaja mmoja anajihisi labda ni mhadhiri mkubwa. Sasa nimewalika kwa furaha, lakini alipoingia pale, umetuitia nini? Unataka nini? Tueleze kinachokuwa basi pale. Ule moyo wangu kanivunja, lakini nikasema sasa, so kuna kitu nitaka kukitengeneza, kuna kitu nitaka nikitengeneze hapa. Huyu ndo nitamkirimu zaidi, huyu mwenye tabu tabu ndo riziki yangu itatokea kupitia huyu hapa. Kwa hiyo usitegemee akija mgeni atakumstaarabu nyumbani kwamba mimi nakualikeni, kumbe watu wenyewe mko hivi. Kubaliana na mgeni utakayempata, ila wakiondoka tu nyanyua mikono. Nikupeni siri, kipindi nawaalika wahadhiri wale nyumbani, kama sikosei kwa haraka haraka, nilikuwa na gari kama 3 au 4, moja kimeo. Ninavyosema leo yamekuwa 11 tena baada ya kuondoka wahadhiri wale. Nimekosa nini mimi? Mmefahamu vizuri? Na wengine wakawa ni uradi, wanaendelea kuja, na mimi naambia njoeni. Watu wa dini kama hawa. Huu ni uradi wa mwanzo. Ushuhuda juu ya chakula, hadith wala haraj. Hata watu wa kidunia, kuna tajiri mmoja Mombasa kafariki, mabudha wale wanaabudia nini? Wanawachoma moto. Mlimuona alitembezwa Mombasa nzima. Yule tajiri yule anasomesha karibia nchi ya Kenya nzima, watu wote bure. Analisha mahospitalini, watu wanatibiwa bure. Katoa mchango, naweza nikasema Afrika Mashariki hakuna tajiri mfano wake hata mmoja alofanya. Alivyokufa mpaka Waislamu walilia, waliandamana barabarani Mombasa. Alikuwa ajwada nnas. Hadithi zinasema kafiri akifanya wema Allah lazima amlipe hapa hapa. Hii ni hadithi ya Mtume katika Riyadha ipo kwamba kafiri yoyote akifanya kheri lazima Mungu ampe, hamnyimi. Yani kafiri yoyote, sorry natumia neno ili walipendi, asokuwa Muislamu yoyote asiogope kuchangia. Akichangia chochote, ajenge barabara, asaidie mayatima, huo mzigo Mungu anaurudisha mara mbili. Ila Muislamu akifanya kheri ile ile, yeye analipwa mara mbili, anarudishiwa duniani haraka sana mara 10, alafu akhera anapewa zaidi. Wallahu yudhaifu man yasha. Sasa haya, yule Mhindu yule aliochomwa moto ana utajiri, sementi Kenya nzima anauza yeye, kila siku anazidi kupata kwa sababu ametoa. Hana Mungu yule, Mungu wake sijui ndama, kachomwa moto, mlimuona mliotizama, lakini angalia Mungu alivyompa mfuko kwa sababu anatoa. Kwa hiyo na sisi tukiwa na tabia hii ya kutoa, kwanza unatengenezekewa. Yule alikuwa akitoa, alikuwa hajui ikhlasi ni nini, hakutoa hata kwa ikhlasi, pengine alitoa kwa ria kabisa, na Uislamu haumtambui. Lakini Mola, kile kitendo cha kutoa, kwa sababu kulisha waja ni sifa ya Allah, Allah hakumwacha, alimpa. Na hata alipokufa watu wakazimia, wanaona kama maisha yamekwisha, kwa sababu alikuwa kana la yarudu yadi sail, hamrudishi mwenye kuhitaji, alikuwa akimpa. Ila kwanza. Jambo la pili la kufungua mambo yetu, Hili ndo tumelisahau, wamelibeba waganga sasa. Dhabhu min anwa'i al-ibada, adhabhu lillah, kuchinja. Muislamu inatakiwa isipite mwezi uchinje. Kuchinja kuna siri kubwa sana. Chinja sana, chinja mbuzi mmoja, chinja kondoo wawili, chinja ng'ombe, chinja ngamia. Hili jambo la kuchinja liwe ni jambo umelishika kuliko maelezo yoyote. Mshahara wako 300,000, toa 100,000 kwamba inshallah nitachinja. Ukishachinja ile nyama ukaribishe watu wale na wewe mwenyewe kula. Hili jambo la kuchinja katika ibada za qurbani kubwa. Watoto wa Adam wakati wana mtihani wa kumgombania binti, basi waliambiwa qaddim qurbanan, pelekeni sadaka. Mmoja alipeleka kichinjo kwa Allah. Huyo Nabii Ismail. Unajua Nabii Ibrahim katoka sana, kwa sababu yote ninayoyafanya haya kayafanya. Alikuwa analisha watu, lakini jambo la pili alokuwa akilifanya Nabii Ibrahim, kichinjo. Chanzo cha kutaka kumchinja mwanaye, alikuwa akiambiwa na watu, mbona unachinja sana? Unachinja maelfu ya wanyama. Ambia sadaka kubwa sana, Allah anapenda hii. Watu wakamwambia, si kwa sababu unazo. Asema hata ningekuwa sinazo, ningekuwa na mtoto, sina cha kuchinja, namchinja mtoto. Ambia we, unajua uchungu wa mtoto we, si hujazaa, we si tasa, we si mgumba. Baadaye Mungu kampa mtoto, kakosa cha kuchinja, ndo ile ndoto, ile azma yako hiyo, chinja. Na kweli akaamua kutaka kumchinja mtoto wake. Kwa hiyo jambo la pili la kuchinja. Lakini jambo la tatu ambalo hilo ni muhimu zaidi, silatu rahimi. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Alafu mwisho, inna Allaha kana alaikum raqiba. Mungu amekuwekeeni kamera, mnaishi vipi na ndugu zenu. Kwa hiyo jambo la tatu la kufungua uchumi kwa haraka sana, shika ndugu zako, watafute wajomba zako, usiwachukie hata mmoja, wakirimu, usiwaache mikono mitupu. Tafuta shangazi zako, mama zako wakubwa, mama zako wadogo, tafuta wadogo zako, tafuta watoto wa ammi zako, tafuta kaka zako, hasatan watu uliotoka nao tumbo moja. Najua kuna baadhi ya ndugu hata ukifanana nao inatia aibu, hawafanani na wewe kabisa, hasa uwe na wadhifa kama hivi, mtu wa mawaidha, unaogopa kwamba nikijulikana dada yangu ni fulani. Sasa kama mimi nakuambia, mimi ninao dada si Waislamu kabisa, makafiri, sio? Mshanielewa? Nao kaka si Waislamu kabisa, na kama si Waislamu, yale mambo tuliokatazwa, kula nguruwe sijui nini, bila shaka kwao ni kawaida, kulewa ni kawaida kwao, lakini kuna ule mshipa wa damu, ndugu zangu wa damu. Siku moja akafa ndugu yangu wa damu, kaka yangu, watu wakaanza kuniambia, shekhe, itakuwaje sasa kafa si Muislamu? Nikamwambia, yani kabla hujasema mimi ndo wa mwanzo kufika pale msibani. So yule ndugu, usitenge ndugu zako, shauri ya imani. Abdullah bin Abbas, huyo mzee mwenyewe Abbas, ammi yake Mtume Muhammad, kilichomleta katika imani ukarimu wa Mtume Muhammad kabisa. Wa in jahadaka, aya hii katika Suratul Luqman, wa in jahadaka, mmoja ya sahaba Saad bin Abi Waqqas, mama yake kamwambia ritadi, la basi mimi nakaa pale juani, sili sinywi mpaka nife ili watu wakucheke. Kamwachia mama yake kafa. Basi mama kakaa juani siku ya kwanza, siku ya pili, watu waambia Saad, unaua mama, unaua mama. Saad kabeba vitu vyake, sawa, kabeba chakula, kabeba maji, anamsogezea mama, mama kula, mama kula, usife mamangu. Ambia toka kwanza kwenye dini, ambia mama kula, tutaongea mama. Mwisho alivyoona mama hakubali, akamwambia in akalta wa in lam taakul Kama utakula au hautokula, mengine yote nitakufanyia yote, lakini nikirtadi utanitia motoni, mimi naogopa moto. Lakini mamangu, unakufa na ukafiri wako, sikuachi mpaka nione roho yako imetoka. Naomba ule, tusigombane kwa ajili ya dini ya Muhammad. Angalia maneno haya. Mamake Abu Huraira ni kafira mushrika. Si unajua mama ni mama bi mkubwa. Abu Huraira anatumia hekima zote. Mama Mtume Muhammad, mama anamtukana Mtume, unaniambia kinyago namna hii, ambia maneno mabaya mama ananiambia. Abu Huraira asema fakharajtu ila rasul, nikatoka huku nalia kwa Mtume, kaambia Mtume, yani mama anavyokutukana. Umeona? Asema kuntu ad'u ummi ila alislam fataba ilayya, nimemlingania mama mushrika, anakataa, alafu anakuponda, haelewi. Sasa nishafanya dawa, nishafanya dawa, fad'u Allah ta'ala liya an yahdiya umma Aba Huraira. Mtume, na wewe niombee dua Mungu amuongoe mamangu, ni mshirikina, namfanyia kila hisani lakini haelewi. Hakumkata, hakumbeza. Pale pale Mtume asema Allahumma hdi umma Aba Huraira, Allahumma hdi umma Aba Huraira, Mungu mpe hidayah mama yake Abu Huraira. Asema fakharajtu mustabshiran bid'awati rasulillah, nikatoka na furahi, najua dua ya Mtume hairudi. Mtume analisha wanyonge maskini, Mtume anachinja sana, hii hairudi. Nilipofika nyumbani, mama akasikia zile kwato kwato zangu, akasema wewe utakuwa ni Abu Huraira mwanangu, kabla hujaingia na kuambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Asema nikampenda zaidi, nikamkumbatia. Kwa sababu nini? Ndugu. Sasa wewe umekuja kuswali, auongei na kaka yako, hausalimiani na dada, unafanikiwaje? Kwa mfano mmekatana mapande, unasikia ndugu yako yuko amana mpaka anakufa, utii mguu, unafanya kuambiwa ambiwa tu, wewe unajua mtoto wa shangazi yako yule Amina kaolewa, hey, kaolewa, huna habari, alafu bonge la sijida kama chapati namna hii, ufanikiwi. Wallahi shekhe hapa, Mungu amweke Osman Michael, lakini akifa unakuta kuna watu watakuja spidi kutoka Masjid Takwa, shehe wetu bwana dahise, lakini afe babake mzazi haendi, sijui inakuwaje. Basi jambo zuri kwanza linaanza kwa ndugu. Sisi wote unaona tuna marafiki zetu, mashehe wetu kina Sheikh Juma, kina Sheikh Suleiman, lazima tuwabebe, lakini kwanza tunaanza nyumbani. Mmenielewa vizuri eh? Nyumbani ushamaliza, fuata na msikitini, ndugu zako wa kiimani. Tumefahamiana vizuri eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Sayyidina Saadi wakati ipo Hajjatul Wada, asema qad balagha bi min alwaj'i kama tara wa ana dhu malin wala yarithuni illa bainatu li, mimi nina pesa nyingi na sina wa kuwaachia nkifa, na kitoto cha kike tu, si nibebe nipeleke Takwa pale wakajenge msikiti. Mtume akamwambia wewe usithubutu, akamwambia ntadhara warathaka aghniya khairun antadharahum alatan yatakaffafuna nnas, ambia huo mzigo wa mali kuachia mtoto, kuachia ni ndugu bora, sawa, usipeleke msikitini kuliko ukawacha maskini wanaombaomba watu, na wakati wewe ulikuwa tajiri bwana. Anza na ndugu zako kwanza. Kwa hiyo jambo la tatu, shughulika na ndugu. Na kushughulika na ndugu kuna njia nyingi. Useme sina hela nitafanyaje sasa? Hata salamu inakushinda. Unajua mtu ukimjulia hali tu kwa bashasha, wallahi ni jambo la kheri na busara. Hili jambo la tatu. Jambo la nne ambalo ni muhimu sana, qiyamul laili. Watu wote wamelala, wewe umesimama usiku unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la nne. Usikose kuswali usiku. Umeshindwa kuswali kila siku, basi simama usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi na usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Sayati asbabu nasru biqiyamil layl. Hili jambo la nne hili. Lakini jambo la tano, inna Allaha Fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Hadithi imeanzia mbali, ni hadithi aliyopokea Imam Muslim. Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu mambo yake kama yeye atasimama juu ya kusaidia mwingine. Usikubali ukapita pahala kuna shida, watu wanapata shida, chuma pale. Unaweza ukakuta pahala tu watu wanaruka, hamna ubao wa kukanyaga, weka ule ubao. Kuna kisiki watu wanajikwaa, kitoe kile kisiki. Usikubali mbele ukamwona mtu ana matatizo. Nyumba ya jirani unawasikia we mzee, mtu na mkeo wanagombana, nenda kapeleke usuluhishi. Waslih baina mutakhasimatayn. Ukiona watu wawili wamehasimiana msikitini, watu hawako sawa, kawapatanishe. Mtu anakwambia da, shekhe siko sawa bwana, na waifu hatuko sawa. Ah bwana, ndo mambo yana. Hapana, mwambie hapana, naweza nikachangia chochote kukuweka sawa, basi angalau nikupe mawazo mazuri kidogo. Umeona eh? Akiondoka mtu ameshiba, usimwache hivi hivi, usimwache hivi hivi. Na sura zimeumbwa usoni, unaweza usijue kama mtu ana haja. Tulokuwa nacho tusaidiane na wasiokuwa nacho. Msikitini hapa umekuja una 30,000 mfukoni, basi usiondoke hivi hivi. Ukimsalimia mtu mwekee hata 1,000 mkononi, mwekee hata 500 mkononi. Ah, shekhe, alafu wewe mambo yako wewe, Sheikh, baraka baraka baraka. Mtu anafurahi. Ibada bora baada ya amali ya faradhi, idkhalu sururi ala almuslim. Hizi nyoyo za Waislamu ukizichuma, yani watu wakikukubali tu umetoka ndugu yangu Muislamu. Yani watu wakikuona tu wanaanza kutabasamu, kucheka, nuru hiyo imekuja. Shekhe, tutakunywa soda hapa, lakini ile kamba ile hapatoki kitu pale, kamba ile. Lakini ukipita tu ambia miski hiyo, basi ndio maana watu mtume akija wanasimama haraka haraka, wanajua hapa sasa mambo mazuri. Mida mkaingia mtume, haya mambo mazuri. Basi na leo ndo inatakiwa hivi. Akija shekhe msikitini, Sheikh Juma huyo, yani pale kile kilemba chake kama sijapata, basi ile kofia yake. Ndio ilivyokuwa mambo, ndio ilivyokuwa. Mtume anaongea maneno tu, mtu mmoja kanyosha mkono eti anamkatiza mtume, ya Rasulullah, shwari vipi, simwache mtu, unasemaje? Ambia hicho kikoi chako ulichovaa naomba ya Rasulullah. Watu bwana una hata haya. Mtume pale pale yeye katoa, shika mpeni. Sahaba hawajapenda, ambia hapana bwana, unazingua bwana, kwa nini unafanya hivi? Ambia mimi nimeona mbali, nyie mnaona nimeomba kikoi, kimetoka kwa nani? Alivaa nani hicho? Umeona? Kwa hiyo ukiona kofia nzuri ya Sheikh Juma usiogope, usiogope. Namna kama hii. Hili ni jambo la ngapi?
La tano.
La tano, kusaidia watu. Ama jambo la sita, hili ni jambo la sala ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Hii ya kwanza ifanye kila siku mara 1000, mara 2000. Jambo la pili, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Kila unapokuwa na maradhi, ni kifua, ni kichwa, ni mtu anadondoka kifafa, mshike, msomee sala hii ya Mtume Muhammad. Tatu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii inakupa siri ya nyakati zake, wakati wowote isome, lakini kabla ya alfajiri na baada ya al-asr inakuwa thamani yake ni kubwa, lakini siku kubwa zaidi kuifanya Ijumaa. Alhamdulillah rabbil alamin, yahdikum Allah yuslih balakum. Ijumaa ukiifanya siri yake ni kubwa. Mwenye kufanya sala ya Mtume usoni anakuwa na bashasha, riziki haimsumbui. Sasa haya mambo tuyafanyeni hasa mwezi huu, weka azma kabisa, yaani utaona tu mambo yanaenda yanaenda kwa spidi ya hali ya juu sana. La mwisho kabisa, sasa ndio kukamuana kwenyewe. La mwisho kabisa, kuna kitu tu kina ukorofi, hasad.
Hasadi ni kifungo. Inawezekana ukayafanya yote haya afu hayafunguki, yamefunga tu. Mtume sallu ala nabii, yani Mtume katuwekea kila njia ili tusikwame. Mbona haya mambo nimeyafanya, mbona hayawi? Mbona wenzangu yamekuwa? Na hata hapa nikisema nani na nani kwa ajili ya sala Mtume alifanikiwa, utaona watu watanyosha mikono, mbona mimi nimefanya sana? Inawezekana umepata na hasadi. Sasa wewe na hata wewe ambaye huna hasadi, kaanzie hapa ili tuondoshe kubahatisha, eh? Na mimi ndo nafanya hivyo bwana, sawa eh? Wewe ukifika nyumbani tu emtawadha, nakupa njia rahisi tu, tawadha tu ule udhu wa kuswali. Ukishatawadha yale maji yadondokee tu kwenye chombo. Yakishadondoka kwenye chombo yale maji, yachukue yale maji, nenda bafuni, nenda chooni, hayana dua yoyote, kajimwagie mara moja. Lakini unajimwagia hapa kwenye kisogo, kuja nyuma kwa mkupuo mmoja, isiwe kidogo kidogo hivi. Unachukua yale maji, unafika chooni, nia yako tu najiondoshea kijicho na hasad. Basi vuu, ukiyafanya mara moja, utaona kama una masi za kisihiri, utaona yale maji ukiyafanya unaanza kutetemeka, unajawa na hofu. Basi ukiona umepata athari hiyo au nyama zinacheza za mwilini, ni hasadi imetokamana na maibilisi, hii imetokana na mashetani. Ukiona upo kawaida, imetokamana na watu. Fyu, ukishajimwagia ile ni kinga, wala usiseme nataka wikaya, yani hiyo ni kinga tena mara moja tu. Ukifanya kila mara ni vizuri, lakini mara moja tu. Siku nyingine ikija hasadi inarudishwa kule kule ilikotoka, haikupati kabisa. Sasa hii kamba kaifungue sasa hivi, maji tu. Ndo Nabii Ayubu alifungua hivyo. Basi ukishafungua pale, anza na hizi amali zile unazoweza. Anza sala ya Mtume, anza kumlisha mtu mmoja. Siku umepata pata chochote, chinja, na kile kichinjo kiwe na adabu, kisiwe na ila, kimepigwa machata, siwe kimekatwa sikio. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu hataki vitu vibovu, yeye ni mzuri, anataka vitu vizuri. Yafanye kwa ikhlas, siongezi neno, ila anasema makafiri au wasiokuwa Waislamu wakitenda kheri kama hizi, Mungu anawapa bila kimeme. Wewe Muislamu utapewa mara ngapi? Tunamwomba Mungu atufungulie sote kwa pamoja na atubarikie baraka za mwezi mtukufu wa Rajab, tuandamishe na saumu kama sadaka juu yetu, lakini vivyo hivyo tuombe toba ya madhambi yetu, kwa sababu madhambi ndio yanayoturudisha nyuma. Dhambi zote tuziunguze kupitia mwezi mtukufu wa Rajab. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.